Time ya sports updates ndani ya Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idi Mula, karibu nikufahamishe sasa yale yote ya kimichezo. E bwana, habari mbaya kwa FC Barcelona ni kwamba wamekataliwa ofa yao ya euro milioni 80 kutaka kumnasa mshambuliaji ambaye ni raia wa Ufaransa ambaye anakipiga AS Monaco. Namzungumzia Wissam Ben Yedder. Wissam Ben Yedder ambaye alitokea katika klabu ya Sevilla kuelekea huko nchini Ufaransa katika klabu ya Monaco, na hii imekuja baada ya FC Barcelona kumpoteza mshambuliaji wao Luis Suarez ambaye anasumbuliwa na jeraha na inasemekana atarudi uwanjani mwezi wa 5. Kwa hiyo hii imekuwa ikizua sintofahamu katika uongozi mzima wa FC Barcelona kutaka kumsaini mshambuliaji mwingine, kwa sababu inaonekana Antoine Griezmann ambaye pia ni raia wa Ufaransa hatoweza kucheza peke yake, kwa sababu mchango mkubwa wa Luis Suarez unaonekana, kwa sababu mchango mkubwa wa Luis Suarez anaotoa katika klabu ya FC Barcelona ni tofauti na ule ambao anaotoa Antoine Griezmann. Kwa hiyo FC Barcelona iliandaa euro milioni 80 na kupeleka ofa hiyo nchini Ufaransa kutaka kumsaini mshambuliaji wa timu hiyo ambaye ni Wissam Ben Yedder, lakini wakala wake amekataa kumtoa mchezaji huyo. Kwa hiyo ofa ya FC Barcelona imekataliwa. Lakini pia ukiachana na Wissam Ben Yedder, Barcelona wametaja wachezaji wengine ambao wanawawania ni miongoni mwa Pierre-Emerick Aubameyang ambaye anakipiga katika klabu ya washika mitutu wa London Arsenal kutoka huko nchini Uingereza. Kwa hiyo tusubiri tuone Barcelona wataamua hatamu gani kabla ya tarehe 31 kufungwa kwa dirisha dogo la usajili Januari hii. Lakini pia Barcelona, changamoto hizi zinawajia baada ya jana pia kupoteza mchezo wao dhidi ya Valencia uliofanyika huko nchini Hispania katika uwanja wao Valencia unaofahamika kwa jina la Mestalla. Barcelona alipoteza mchezo huo kwa bao 2-0 na ofa yao pia ya kutaka kumsaini Wissam Ben Yedder imekataliwa. Je, watamnasa nani kuhakikisha wanaziba pengo la Luis Suarez ambaye inasemekana atarudi mwezi wa 5? Bila kusahau nguvu kubwa ya MBet. Hii ni nyumba ya mabingwa ambayo inakusihi mwanamichezo kutandika jamvi lako kwa umakini kabisa kwa kuhakikisha unapata kiasi chochote ambacho unakihitaji. E bwana, ligi kadhaa zinaendelea. Manchester City leo atakuwa nyumbani pale katika uwanja wake wa Etihad Stadium kumkaribisha Fulham katika michuano ya FA Cup. Lakini pia Manchester United pamoja na Liverpool leo pia watakuwa dimbani kukabiliana na vilabu huko katika michuano ya FA Cup. Lakini pia La Liga Santander inaendelea, lakini pia German Bundesliga, French Ligue 1, Italian Serie A, Napoli uso kwa uso na Juventus ya Cristiano Ronaldo, na historia ya Ronaldo bado inaendelea kuandikwa huko katika ligi ya kandanda nchini Italy, Italian Serie A. Je, leo anaweza kuchomoka pale katika uwanja wa SC Napoli? Ni Juventus na Napoli. Hakikisha unatandika jamvi lako kwa umakini kabisa na ubashiri timu yote ambayo unadhani inaweza kuibuka na ushindi. Bila kusahau tuko na DStv wanakwambia tia kitu upate vitu. Bana, ukinunua kifurushi kimoja unapandishwa kwenda kifurushi cha juu zaidi. Kama ukinunua kifurushi cha bomba unapandishwa kwenda kifurushi cha family, lakini pia ukinunua family hivyo hivyo unapandishwa kwenda kifurushi cha compact. Kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi kimoja kwenye DStv kwenda kifurushi cha juu zaidi, na michezo yote ambayo utahakikisha umeibashiri unaweza kuitazama live kupitia kingamuzi hicho hicho cha DStv kwenye chaneli za Super Sports. Mimi naitwa Idi Mula, nimekuletea sports updates na hii ni kuwa ni Daily Dose.